Talking about show ya Zuchu kesho Mlimani City, story ambazo ziko chini chini zinadai kwamba kuna surprises kubwa nyingi ambazo watu zingine hawajazitegemea, lakini mimi nitakuja straight kwenye hii hapa.
Sana.
Recently hivi karibuni imeonekana kumekuwa na mawasiliano mazuri kati ya wewe na mzazi mwenzako wa South Africa Zari the Boss Lady, na inaonekana kuna mkwanja umetop up umeweka, kachukua Bentley mpya ya kizazi kichizi. Story ni kwamba pia naye atakuwepo kesho Mlimani City.
Tuombe Mwenyezi Mungu, kila kitu kinawezekana, na kama unavyojua siku ile ni kubwa sana. Nchi nzima jicho lote liko pale, sio tu Tanzania, lakini kila sehemu ambapo muziki wa Tanzania unafika na Wasafi inafika. So kila mtu anatamani kuwepo, kila mtu anapenda kuwepo kuja kumsupport Zuchu. So kila kitu kinawezekana, tusubiri kesho.
Oh yeah.
Wanasemaga anything can happen, so tusubiri kwa ajili ya surprise. Homie, ulikuwa kama una haraka sana hivi, alafu Big akakutuliza. Kaambia easy homie, easy. Kwa chochote kinaweza kutokea, cha msingi tu ni Watanzania wanunue zao tiketi, tukutane pale.
Maana red carpet pale, maana red carpet pale, unajua niko single sasa hivi. Kwa hiyo sijui napita pita na nani. Niko single.
Lakini inaweza kama moja kati ya surprise kesho.
Hata nilipofika hapa Vunja Bei nilipoangalia nikajua kumbe Vunja Bei sio nguo tu. Unaweza kupata mke hapa. Nimestaajabu wallahi.
Kuna mbuga.
Lakini juzi, subiri, before juzi kati Dodoma kuna moja kati ya appearance waliifanya pale Dodoma, na moja kati ya vitu ambavyo Diamond aliongea ni kwamba sasa hivi hataki tu mahusiano, anataka ndoa, na anatuambia yuko single sasa hivi.
Unaweza ukapata na mke hapa.
Sasa tunajiuliza hiyo ndoa vipi? Na yuko single.
Sasa unajua kitaratibu za dini yetu sisi, ukitaka kuoa sio tu ukae na mwanamke kwanza mzini mzini afu ndo muoane, hapana. Unabaki kuwa single, afu ukitaka kuoa unapeleka barua, unachumbia, taratibu zinafuata kwa unakuwa umeoa. So inshallah niombeeni nipate mke mwema atakayenipenda, atakayewapenda mashabiki zangu, aipende Wasafi, lakini mwenye heri na mimi kupata pesa.
Okay. Inshallah.
So tunaoana tena nafulia, itakuwa mambo gani?
Nyota.
Kizazi kabisa. So kama kuna chochote mnataka kushare kwa mafans real quick, then zoezi la kuuza ticket liendelee.
Cha mwisho mwisho kuhusiana na kesho.
Mimi ningeomba niseme kitu kimoja kabla wenzangu wajaingia hapa. Kiukweli sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kumwelekeza mambo yote mazuri yatakayomfaa Zuchu kwenye stage kesho. Ukitaja performer, ukitaja mtumbuizaji bora, ukitaja sio mtumbuizaji, watumbuizaji kwanza wanatokea Tanzania. Afrika nzima, yani hiyo Afrika nzima. Wakitaja tu watu wanao perform yanatokea Tanzania. Na maana Mungu atujalie vipaji vya kuweza kuimiliki stage vizuri. Ukiacha tu hivyo, ukizungumzia mziki wa taarab, mama yake ndio best performer. Yani best performer kila tunzo alikuwa anashinda. Of course na mimi best performance sidanganye. Lakini tebo nzima iliyokaa hapa, dadangu Dalino watu wanamjua, akifika stejini yeye ni anashambulia kweli kweli. Na vijana wenzangu tulikuwa hapa. So tumejitahidi kumpa kila mtu hints tofauti tofauti, mimi kidogo changu, Mbosso, Lavalava, Dadalin, Rayvanny, lakini pia Noel stylist. Mbona anajificha ficha Noel? Wawa. Amehakikisha kwamba mavazi yake atakayovaa pale ataacha kumbukumbu na alama. So kama atasaula kwangu atakumbuka la Mbosso, la Lavalava au la Dalini au la nani. So tunamwombea Mwenyezi Mungu au lakini tumejipanga vizuri. Na niko pale nasimamia kila upande, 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 upande ili kijana asiende kututia aibu. Soma kelele yote afu tena akatutia aibu pale. Wewe.
Yeah, kwa upande wa Zuchu labda neno lako la mwisho kuhusiana na siku ya kesho.
Mimi nasema naomba watu wafike pale, tufike mapema, tujitahidi sana kuwahi red carpet. Pata kadi zao, waliopata ticket zao wafike pale mapema, tuzingatie sana muda kwa sababu kutakuwa kuna waheshimiwa. Ni vizuri sana tukazingatia muda, tufike mapema. Vingine tutaviona pale kesho. Niombeeni tu.
Oh yeah.
Kizazi. Rayvanny boy, anything you wanna share?
That's what's up.
Mi nafikiri haliwezi kuwa neno la mwisho. Nafikiri kesho mapema tu tukutane pale. Vitu vingi vinaenda kutokea. So eti mambo ya show zinaanza saa 8 sio saa ngapi? Kesho kuanzia saa 1 kinawaka. So kutakuwa na performances zinaendelea. Watu waendelee kufuatilia Wasafi TV, waendelee kufuatilia social media zote za Wasafi Media, Zuchu, au sio bana, na zetu wote. So let's make it happen tomorrow.
You already know. Mbosso Khan.
Wanasiasa huwa wanasema itifaki imezingatiwa. Kwa hiyo itifaki imezingatiwa, kila kitu kipo kwenye mpangilio. Kingine dada Zuchu umesahau kuambia kama nawe uko single. Ujue unawasaidiaje kaka zetu kutoka hapa Vunja Bei. Yuko single, mimi nitakuwa upande wa Mshenga kesho, tunamuozesha pale pale. Kwa hiyo waje.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko. Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.